Na kutotimiza wajibu ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ama kupokea rushwa ama kutoa rushwa ni dhambi. Viongozi wa serikali na viongozi wengine wote lazima wajitahidi, wanakumbushwa leo, lazima wawe viongozi wa haki, viongozi wa amani na viongozi wa ukweli. Na hapa niendelee kutoa msisitizo tena tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi utakaofanyika tarehe 27, lakini tunapoelekea uchaguzi mkuu mwakani, uchaguzi wa serikali kuu, tukumbuke kwamba huyu mfalme wa wafalme, Bwana wetu Yesu Kristo, alitufundisha mengi, na moja ya fundisho lake kubwa, mpeni Kaisari aliyo ya Kaisari na Mungu mpeni aliyo ya Mungu. Lakini pia katika kutimiza wajibu wetu, katika kutenda haki, tunao wajibu mkubwa wa kushiriki mambo ya serikali. Na tunapoelekea uchaguzi huu, wanangu wapendwa, niwakumbushe tena kwa mara nyingine, ni wajibu wetu kuwachagua viongozi wanaofaa kutuongoza. Ni wajibu wa kila mtu kuchagua kiongozi, hasa yule aliyetimiza vigezo kadiri ya katiba yetu ya taifa, miaka 18. Anao wajibu, na kutotimiza wajibu ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Huwa tunasali na muungamia Mungu Mwenyezi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Kumbe hata kupiga kura, kuchagua viongozi ni wajibu, na tusipotimiza wajibu huo tunapaswa kuungama, ni dhambi. Kumbe wale waliojiandikisha muhakikishe mnaenda kufanya uchaguzi. Kwa bahati mbaya, kwa sababu ya viongozi wachache ambao wanajisahau, wamejisahau kwamba Kristu ndiye mfalme wa wafalme, wamejisahau kutenda haki, wamejisahau kuleta amani, wamejisahau kuleta ukweli katika uongozi wao, wanakuta wanawakatisha wengine tamaa. Baadhi ya raia wanakata tamaa, wanaona kwamba kwa nini tukachague wakati hakuna haki? Kwa nini tukachague wakati hakuna ukweli? Ndugu yangu, timiza wajibu wako. Dhambi ya mtu mwingine isikufanye wewe ukatenda dhambi. Wewe timiza wajibu wako. Kama yeye atachakachua, kama yeye atapotosha ukweli, kama yeye atavunja haki zetu, ni dhambi yake na Mungu wake. Ila sisi tutimize wajibu wetu wa kupiga kura, kuwachagua viongozi wanaofaa. Huo ni wajibu wetu. Lakini jambo lingine, tujihadhari pia na rushwa. Ama kupokea rushwa ama kutoa rushwa ni dhambi. Kutoa rushwa ama kupokea rushwa ni dhambi. Kwa maana nyakati hizi za kampeni, nyakati za uchaguzi, wale viongozi ambao hawafati haki, hawafati ukweli, wengine wanaojisahau kwamba Kristu ni mtawala wa yote, wanaweza kushawishika kutoa rushwa ama kupokea rushwa. Sisi wa Kristu tujihadhari na mambo hayo. Tujihadhari na mambo hayo, tuishi kwa amani, tuishi kwa ukweli. Na Mungu mwenyewe ambaye ndiyo Bwana wetu na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiyo mfalme wa wafalme na utawala wake ni wa milele, atatuongoza, tutaishi vema. Tuombe neema ya Mungu itusaidie. Sherehe hii itukumbushe Kristo ayatawale maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.